Kama ilivyo shida ya vitongoji vya Mbulu katika wilaya ya Rungwe, kitongoji cha Ngana kina wakazi wapatao 600, lakini waliounganishiwa umeme wa REA ni familia 36 tu peke yake. Ni nini serikali inajipanga kwenda kuhakikisha vitongoji kile na familia zingine zinapata umeme kama wanavyopata wananchi wengine?
Majibu Mheshimiwa Waziri. Naona amesimama Mheshimiwa mwenye wizara. Karibu Mheshimiwa Januari Makamba, Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Stephen Byabato, Naibu Waziri wa Nishati, kwa majibu mazuri ambayo aliyatoa awali katika maswali yaliyopita. Sasa nataka nizungumzie hili swala la vitongoji kwa sababu hii changamoto ipo karibu katika kila jimbo, kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupeleka umeme katika vijiji karibu vyote, na tunavyo vijiji 12,345 hapa nchini, na takriban vijiji vyote tutavimaliza itakapofika Disemba mwaka huu. Lakini katika vijiji hivyo tuna vitongoji 64,760, na katika vitongoji hivyo 64,000, vitongoji 37,610 havina umeme. Kwa hiyo vitongoji zaidi ya asilimia 58 havijafikiwa na umeme, wakati vijiji zaidi ya asilimia 80 vimepata umeme. Kwa hiyo tunafahamu kwamba manufaa ya umeme sio unapofika kijijini, ni pale unapowafikia watu. Sasa tumetazama mahitaji ya kupeleka umeme katika vitongoji vyote ni karibu shilingi trilioni 7.4, na tumeangalia mahitaji ya urefu wa nyaya, idadi ya transformer na kila kitu, ili tuweze kufanya kazi hii ya kupeleka umeme katika vitongoji vyote kwa muda mfupi. Ndio kazi ambayo nilikuwa nimefanya tangu niingie katika nafasi hii. Sasa shida kubwa ni fedha. Kwa utaratibu wa tunavyopata fedha za REA sasa hivi, itachukua miaka 23 kumaliza vitongoji vyote. Sasa kama ndani ya serikali tunatafakari na tumekuja na option tatu, na hapo mbele tutaamua ni ipi tuende nayo. Option ya kwanza ni hii ya sasa hivi ambayo tunaendelea nayo, ambayo itachukua muda mrefu kama miaka 23. Option ya pili, ili tufanye ndani ya miaka 4, lazima tutenge kwenye budget karibu shilingi trilioni 1.8 kila mwaka kwa kazi hiyo. Option ya tatu ni kutoa hati fungani ya nishati vijijini, energy bond, ambayo mapato ya levy ya mafuta, ile petroleum levy ya shilingi 100, tuna ring fence kwa miaka 20, ambayo itatupa karibu shilingi trilioni 3, dola bilioni 3.1. Na ile bondi tunaipeleka sokoni, hizi pesa zote tunazipata sasa, lakini lazima tukubaliane kwamba chaji ya mafuta tutaipegi kwenye dola hiyo shilingi 100 kwa miaka 20, na matumizi ya sasa hivi ya mafuta ni lita milioni 10 kwa siku. Kwa hiyo kwa miaka 20, na tunaamini matumizi yataongezeka kwa miaka 20, kwa hakika kabisa tutapata pesa za kulipa hiyo hati fungani. Option ya tatu ni kitu wanaita EPC plus F, Engineering, Procurement, Construction plus Financing, kwamba kampuni kubwa zinazoweza kupeleka umeme vijijini kwa mkupuo kwenye vitongoji zinakuja na proposal lakini na financing ambayo ni concessional, 1% kwa miaka 20. Tunaamini kwamba katika kutafakari hizo options tunaweza tukapata ambayo itakuwa ni nafuu kwa maana ya interest, lakini itatuwezesha kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote kwa kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo tutakapokamilisha kulifanyia hilo kazi, kufanyia kazi hilo jambo, tutakuja bungeni na kueleza ni option ipi ambayo tumeenda nayo. Na tutakapoamua kwa hakika kabisa, dhamira yetu sisi ni kwamba wabunge hapa Watakapokuwa wanaelekea kwenye uchaguzi, basi umeme lisiwe jambo ambalo litawaangusha. Na maelekezo hayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, na ndani katika kipindi hiki kifupi tutakuja na plan ya financing ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 37,000 katika kipindi cha miaka 4 ili tusisubiri miaka 20. Kwa naamini kabisa maswali yote ya umeme vitongojini yatakuwa yameisha mara tutakapokuja na hiyo plan. Asante sana Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa majibu maswali yanayoulizwa sana kuhusu umeme vitongojini na umeme kwenye taasisi za umma huko vijijini. Naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Yahaya Masare, mbunge wa Itigi, aulize swali lake la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hii, na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali itupe ufafanuzi kidogo pamoja na ufafanuzi uliotolewa wa shilingi 27,000 katika vijiji, lakini kabla ya hapo kulikuwa na bei tatu. Kulikuwa na 320,000, kuna 177,000 kwenye vimiji vidogo kama Itigi, lakini na 27,000 kwa vijiji. Sasa wametoa wale wa 177,000 wamewapeleka kwa 320,000. Vijiji ambavyo ni vimeungana vijiji vitatu vinne, kwa kuwa tu vina kasoko basi vinaonekana ni mji vilipe 320,000. Je, serikali iko tayari sasa kukubaliana na bei zilizokuwa kabla ya kurudi 27,000 na kuwa 177,000 kwa miji midogo?
Mheshimiwa Waziri Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa swali zuri kutoka kwa Mheshimiwa Masale, na ni kweli hata kabla ya hapa tayari tumeshapata sisi kama wizara kwa niaba ya serikali mapendekezo na maoni na maombi mbalimbali ya kuvali hizi gharama ambazo tuko nazo sasa, na wengine wakaenda kwenye kupendekeza kwamba hata mtumishi wa umma anapolipwa posho, anapoenda kwenye jiji, anapoenda kwenye manispaa, anapoenda kwenye wilaya, zile posho anazopewa zinatofautiana. Na kwa niaba ya serikali niseme tumelipokea na tutaenda kulifanyia kazi ili kuangalia uhalisia wa maisha tunayoishi sasa na gharama ambazo serikali inaweza ikazitoza ili wananchi waweze kupata huduma hii ya umeme kwa gharama nafuu ambayo inamfikia kila mtu.
Nimekuona Mheshimiwa Innocent Bilakwate, mbunge wa Kyerwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengi ambapo TANESCO REA wamepeleka umeme wamepitisha laini kuu, na pale chini kwa wananchi wa kawaida hakuna umeme. Kwa mfano mimi nimweleze Mheshimiwa Waziri, nina vitongoji 610. Vitongoji ambavyo havijafikiwa ni 503. Na ukija kuangalia wanasema karibu vijiji asilimia zaidi ya 75 vimeshapata umeme. Lakini ukiangalia wananchi wengi hawana umeme na mahitaji ni makubwa. Ni lini hivi vitongoji vitapelekewa umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na namshukuru kaka yangu Mheshimiwa Bilakwate kwa swali zuri kabisa, na mimi Kyerwa ninapafahamu, lakini ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bilakwate achukue tu na kuamini maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri kwamba tunafahamu kwamba vitongoji vingi sana havina umeme na plani na mkakati mkubwa sana wa serikali wa kufikisha umeme katika vitongoji hivyo vyote ndani ya miaka 4 upo na unaendelea, na utakapokuwa tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, vitongoji vyote nchini 37,000 ambavyo havina umeme vitapatiwa umeme.
Macho Media, thamani kwa wote.